Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo ni Dominika ya 27. Somo la Injili linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 10 aya 2 hadi 16 au sura ya 10 aya 2 hadi 12. Karibuni kwa tafakari. Injili ya leo tunaona Mafarisayo wanaeleza kuwa sheria ya Musa inaruhusu mwanaume Mwisraeli kumwacha mkewe. Kulikuwa na haya katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba wakati mwanaume akipata kuwa mke wake anajihusisha na kitu kichafu, anaandika hati ya talaka, anampa na kumfukuza. Hii ni kama kutupa takataka kwenye pipa la takataka. Lakini swali ni kwamba ikiwa mke atapata jambo lisilofaa kwa mwanaume, je, anaweza pia kuandika hati ya talaka na kumpa? Hii haijasemwa. Hata hivyo, Yesu hakatai sheria hii ya Musa inayotambua talaka, lakini badala ya kutoa tafsiri yake ya kile kitu kisichofaa, anaonyesha kwamba ni ugumu wa mioyo yao ambayo ulimlazimu Musa kuandika amri kuhusu talaka. Ugumu wa mioyo maana yake ni nini? Ni neno la Agano la Kale linaloonyesha kwanza, dhamiri ngumu; pili, mwelekeo wa kutenda dhambi; na tatu, kutomtii Mungu kwa makusudi. Kwa hiyo niliposikia msemo huu, ugumu wa moyo, nilikumbuka ukweli fulani kuhusu kile kinachotokea sasa katika wanandoa. Kwanza, wazazi wanatekeleza watoto. Pili, wazazi kutojaliana. Tatu, kujihusisha na maovu au ugomvi. Nne, ushirati na pia kukosa mwongozo kwa watoto. Ndugu zangu, wanandoa wengi wanaishi bila faida ya ndoa. Ishu za uchumi yanatisha umoja. Kuangalia picha chafu, pornography, madawa ya kulevya haileti amani. Magawanyiko, vurugu, ukosefu wa haki, ulawiti na mengine mengi. Hizi ni shida na matokeo ya ugumu wa mioyo yetu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anachukua msimamo mkali na anafundisha kwamba ndoa inapaswa kuwa ya mke mmoja, inadumu na haivunjiki. Anasema hivi kwa kunukuu kitabu cha Mwanzo: lakini tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu, Mungu aliwafanya mume na mke, na kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali mwili mmoja. Hivyo alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Marko sura ya 10 aya 6 hadi 9. Mafundisho haya ya Yesu kuhusu kutovunjika kwa ndoa yanaonekana yasiyofaa katika jamii yetu leo. Jamii hii ya leo, ndugu zangu, inakubali talaka na wanaona ni jambo la kawaida tu. Ndugu zangu, ndoa ni agano la milele kati ya mume na mke iliyofanywa mbele za Mungu mwenyewe. Wanandoa hufanya hivyo pamoja na ahadi kwamba wanajitolea kwa uhuru 100% na sio 50%. Agano hii ni tofauti na mkataba wa kawaida unaohusu mali au mengine, au pengine kwa mfano, ukikodi viti unatia saini. Ni kwa sababu hii ni mkataba na muungano wa kudumu. Kuna mbinu mbalimbali, ndugu zangu, za kufanya ndoa idumu. Kwanza, mawasiliano, na haya yafanyike kwa maneno. Wenye shida hawana ujuzi ya mawasiliano, mazungumzo au kusikilizana. Mazungumzo huleta watu pamoja. Mawasiliano, ndugu zangu, huunganisha na wengine. Mume na mke wanapaswa kuzungumza kuhusu mambo ambayo wanapendezwa nayo. Pia kuzungumza kwa unyofu kuhusu yale yanayowasumbua na sio kungoja mpaka chupa ipasuke. Pili, uelewa wa kweli. Kuelewa hisia za mwenzako. Moja ya majukumu katika ndoa ni kujua, kusaidia na kuelewa muundo wa kiakili na kihisia ambao Mungu amempa mwenza wako. Lengo si kumfanya mwenzako aendane na mawazo na hisia zako, bali ni kusaidiana Kushughulikia hisia hizo za binafsi kwa njia zenye afya na chanya. Tatu, kutatua changamoto za ndoa vizuri. Ni muhimu sana ndugu zangu kukubali makosa yako pamoja na udhaifu. Ni kwa sababu ulipokuwa unaoa au kuolewa, hukuoa uzuri wake tu, bali pia ulioa harufu ya mwili wake na kila kitu alichokuja nacho. Kwa hiyo kumlaumu mwenzio hakuleti mabadiliko, inaleta tu mavutano. Ndoa nzuri inahitaji 100% kutoka kwenu. Nne, kuwa msaada wa Mungu. Mungu ameweka furaha yake kama thibitisho kwenye ndoa katika adhimisho yake. Kwa msaada wa Mungu, mume na mke huona urahisi sana kupenda, kukubali, kusamehe na kutumaini. Mwisho, ndugu zangu, ndoa inatengenezwa mbinguni, lakini imetayarishwa hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo.